Conversation is a very must thing to do here at Let's Connect. Leo in-house niko na Bahati, mmiliki wa Brano's Collection, ambapo tutapiga stories nyingi nyingi likija swala zima how can you manage biashara, ni vitu gani unatakiwa uwe navyo kwenye maisha ili uweze kustrive. Lakini likija swala zima la kukata tamaa, maisha ya mjini, partnership, meaningful friendship, zote hizi nitaongea na Bahati hapa hapa kwenye Let's Connect. Naitwa Lilian Masuka, stay tuned. Okay. Brano, karibu sana.
Asante sana Lilian.
Najua watu wengi tumezoea kukuita Brano, lakini tuna jina letu la passport. Kwa vile anakuona for the first time, Brano jina lake la passport ni nani? Na Branos ni nini? Is it a brand? Yes.
Naitwa Bahati, Bahati Abraham Kombe. Na Branos nikijiuliza hata limetokea wapi ni mbali sana, lakini ni jina tu ambalo limetoka katika familia na ni jina ambalo nimelitumia katika biashara zangu zote.
Yes.
Branos Collection, Branos Design, Branos Ready to Wear, Branos Fabrics and More. Kwa hiyo imekuwepo tu muda wote. Kwa hiyo nadhani kutokana na hilo watu wengi wananitambua kama Branos, lakini actually jina langu kamili ni Bahati Abraham Kombe.
Okay, basi leo mimi nitaenda na Bahati in house nikiwa na Bahati. Kwa mtu ambaye hakufahamu, ni biashara kama nne umenitajia hizo. History ya hizi biashara zilianziaje?
Historia ya Branos ilianza miaka kama 7-8 iliyopita. Nilitoka shule niko nasoma degree, nikarudi Tanzania. Niliporudi Tanzania, Mungu akanisaidia tu nikapata kazi. Nilipopata kazi, lakini kidogo kidogo nikajikuta napenda sana mavazi. Nilikuwa napenda kuvaa, napendeza, naenda kazini. Kwa hiyo watu wengi wakawa wananiuliza unatoa wapi? Unanunua wapi nguo zako? Nikaona ni opportunity.
Yes.
Kwa hiyo kidogo kidogo nikaanza kununua vinguo vichache, naenda mtumbani nachukua nguo, naenda nazo nyumbani, napiga picha, nauzia watu ofisini.
Yeah.
Kwa hiyo basically hivyo ndo Brano ilivyoanza. Na Brano ilianza tu kama biashara ya nguo.
Okay.
Na hizo nguo tu nilikuwa nazinunua, then nikaja nikaanza kushona, then nilipoanza kushona nikaanza kuagiza vitambaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilipo.
Okay, naomba nikurudishe nyuma. Mimi nimezoea kwenye familia au katika nature ya kibongo, unasomeshwa labda na wazazi, una secondary, umeenda chuo, ukimaliza kibongo bongo lazima ufanyaje?
Yeah. Urudi.
Uajiriwe. Yaani hii ndio sisi tunasema kama Wamarekani walivyo na America, nani wanahitaji America's dream.
Yeah. Yes.
Ya kwetu huku ni hiyo pia kwamba mzazi anakupeleka uajiriwe, maisha yaende.
Yaende.
Ningetamani kujua kwa sababu ni kama umejump, nilikuwa nafanya kazi nikaanza kuuzauza, then Brano ulipoenda.
Yes.
Hapa hii step ya kuhama ilikuwaje?
Ilikuwaje? Nadhani mimi toka nasoma napenda kuuza. Sijui kuuza kunanipa faraja fulani vile hela nikiipokea, yani inanipa raha. Kwa hata niliporudi nikamwambia wazee, yeye mwenyewe mzee akawa anajua kwa sababu hata shule nilikuwa nauza hadi chips mayai, yani unauza tu ili mradi.
Yeah. Yes.
Kwa nikamwambia mimi nauza uza nguo, yani unajua ile. Alafu nikamwambia baba, mimi unajua nini napenda kushona kishenzi yani. Kwa hiyo yani ningependa kuwa na mafundi. Akaniambia mimi nimekupeleka India urudi kuwa fundi cherehani jamani. Unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa sababu hata yeye mwenyewe amenisomesha nirudi nipate kazi benki au ukipata kazi unajua TRA una bahasha yako, maisha yanaenda.
Yeah. Yes.
Najua mwanangu yuko self secured. Lakini kwangu mimi haikutokea hivyo. Lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu pia wametoka katika background ya wafanyabiashara.
Yes.
Kwa hiyo kwa wao nadhani ndio hata kama walipambana, lakini waliona kwamba mwanao anaweza, ndio maana nikajikuta mpaka sasa hivi niko mwenyewe kama nilivyo na sijaajiriwa.
Okay.
Yeah.
Running businesses, tunarudi sasa, biashara imeshaanza. Unauzauza mtumba, si ndio? Unaenda inaenda. Hapa kwenye hii process ya kuamua kwamba uliamua kuendelea kuuza mitumba kwa muda gani? Ilichukua kama muda gani mpaka kuamua?
Nadhani mitumba ilichukua kama labda naweza kusema miezi 6 mpaka mwaka, kwa sababu nakumbuka stock yangu ya mwisho, unajua ile ndio unasema hapa nimepata hela, naenda kununua ile balo enzi hizo ilikuwa 450,000.
Yes.
Kwa hiyo nimefanya fanya kazi, nikapata hela yangu, nikaenda nikanunua, nikaja nayo. Nikafungua ule mzigo. Kuangalia, geuza geuza, hamna kitu. Geuza geuza, hamna kitu. Nguo zote famba.
Ronya ronya. Yes. Yes.
Nikasema isiwe shida.
Kwa hiyo ndo nika switch kutoka kwenye mtumba nikaanza kuagiza sasa vitu. Nilikuwa naagiza UK, naagiza China, unajua kitu chochote nikiona online na namuonyesha mtu picha, nikishamuonyesha mtu picha akitaka namwagizia, akija anachukua ofisini au anamtuma boda au namtumia boda, ananimalizia hela yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara ya kusubiri mtu akulipe ili wewe uagize. Ukishaagiza ukipata sasa ndo akumalizie malipo upate faida yako.
Okay.
Yes.
Oh, by the way, umesema kitu kimoja, umeagiza baro 450,000 ikawa ni famba yote, lakini ukaamua kuchange. Kuna mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anasema haya ni mambo ya kishua.
Ambaye na balo lake. Eh.
Umeona labda kwamba mimi nimepata baro langu, nimeagiza famba. Lote limetoka famba. Ile courage, yani kitu gani ile courage ya kusema ndo nishakosa hapa, inabidi nipate plan B.
Nipate.
Ulitolea?
Kwa sababu by then nilikuwa naona kila ninachojaribu kukiuza kuna ile mzigo hakitoki. Umenielewa? Nafanyaje? Siwezi kuquit because quitting is not an option. Yani for me, and among the things ambavyo vinanifanya niweze nika keep moving forward ni kujiambia kwamba kuna kesho, nitalala, nitaamka, kutakuwa na kesho, na kesho inabidi iwe na plan yake, kwa sababu hii jana ishaisha. Kwa hiyo balo limefika baya, nafanyaje? Siwezi nikakaa chini nikaanza kulia. Nimelia, nimemaliza, kuna kesho. Kwa hiyo kesho I have to stand up, I have to wake up, niende nikatafute mpango mwingine. Kwa hiyo it's just kuwa na ile courage ya kusema unajua nini, let me just move forward. Kama hii haija unfold, maybe kesho the rest will unfold.
Okay, kwenye biashara lazima uwe na principles. I'll give you a simple example. Mimi nilijaribu kufanya biashara nika fail big time, siwezi sijui uelewe. Lakini sikuwahi kujua either nilikuwa sina uangalizi, labda cause the same story yangu iko kidogo inafanana na kwako, lakini a bit different.
Yeah.
So unajua ukiwa unaenda kazini labda una pieces watu wanafanyaje, wanaona wanazipenda. Kwa hiyo unahisi mimi naweza nikawa mfanya biashara.
Yes.
Of course at certain point nilikuwa natengeneza hela. Lakini biashara ilikuja ikafa, ikafa, yani sijui iko nini ilikufa mpaka kesho.
Ilikuwa haiendi.
Wewe unafikiri kwa sababu biashara, sababu gani zinasababisha biashara nyingi zinafanyaje, zinakufa?
Kufa.
Yeah.
Okay. Nadhani biashara nyingi kwa sababu mimi naamini ukifungua biashara ambayo kwanza unaipenda kutoka moyoni na ukawa na ile unajua hichi ndo kitu ninachokipenda, hichi ndo kitanipa ugali wangu, umeelewa? Na ninakifanya kwa bidii 110%, ile biashara lazima ita nourish. Sijui ni believe, na ndio believe ambayo mimi mpaka leo niko nayo, na kutokana na hiyo ndo najiwekea hizi principle nyingine nyingi. Kama hii biashara nataka ikue, natakiwa nifanye nini? Hii biashara haiwezi kukua kama mimi niko nyumbani nimelala kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Hii biashara ili ikue inabidi niwe nayo, nione inavyokuwa from 0 to 100, si ndio?
Yeah.
Kwa watu wengi pia wanakuwa wanakosa hicho kitu kwa sababu mtu anataka afungue biashara afu biashara ijiendeshe. Hapana. Biashara unaifungua, unaanza sasa kuilea. Uilee, ukishailea ikue yenyewe. Ikishakuwa ndo uanze kusema ah, kweli sasa hivi naanza kuona matunda, nianze kuchuma yale matunda.
Yes.
Kwa hiyo watu unakuta hicho kitu hana, umeelewa? Anaona tu ah, hii nimeshindwa bwana, haiwezi kwenda, ama nitawaachia wadada watafanya, au nitampa mtu ataiendeleza.
Yeah.
Haviwezi kukua, unfortunately.
Hapo sasa unajuaje? Okay, hapo hapo unajuaje sasa hivi mimi nimeanza kutengeneza matunda kwenye biashara? I'll tell you, mimi nimenunua nguo 5,000, nimeuza 10,000. Kwa nini ile 5,000 nisijipongeze?
Ndio maana kuna swali moja, kuna rafiki yangu ananiulizaga, alikuwa ananiuliza kila siku, Brano, yani lini, yani like hii profit nikiipata unajilipa? Nikajiuliza, hivi mimi najilipa kweli? Hapo I'm speaking about 4 years ago. Najilipa kweli? Do I take money from the business then niende nikajispoil? Mimi Lilian, nimefanya biashara, okay, tokea kipindi hicho 2017, 2018, 2019. Nilikuwa sijui kuchukua hela kwenye biashara. Umenielewa? Maybe luckily nilikuwa na kimsaada cha mshahara, lakini hata ule mshahara kipindi kile ilikuwa sio mshahara kusema una mshahara, umeelewa? Ni kitu tu cha kukupush.
Yeah.
Kwa hiyo kila nilichokuwa nakipata nilikuwa nakirudisha ili mradi mtaji wangu huo uongezeke.
Yeah. Okay.
Umenielewa?
Yes.
Mtu mwingine anaweza akapata, akishapata anachukua kile kifaida, mtaji wake anauacha pale pale.
Yes.
Ile biashara haiwezi kukua.
Okay, I want to nikurudishe nyuma. Wewe you are lucky. Umefanyaje? Umeajiriwa, ulikuwa umeajiriwa by the time. Lakini I know kuna watu wengi sana na ni wengi hawajaajiriwa.
Ambao hawajajiwa.
Hiyo biashara ndo wanaitegemea. Kwa mtu ambaye anakuangalia, if you are to advise, ndo nimeanza biashara, Hii biashara siwezi kusema ndio naitegemea.
Ehe.
Nikisema kila kitu ninachokipata nikirudisha kwenye biashara inakuwa ni ngumu kidogo.
Kurudishe. Exactly, yeah.
From the business experience ulionayo, wewe mtu ambaye mtu kama huyu unam advice vipi kwamba at least kwenye msingi ulionao ukitoa percent gani inaweza biashara ikaendelea kurun, lakini pia na maisha yaende?
Una ehe. Ikakukidhi. Yeah. Maisha yaende. Ni kweli lakini yeah. Kwa sababu mwenyewe nilifika point hiyo, si kuna kipindi ilifika ikabidi niache kazi.
Yes.
Si ndio? Ukiacha kazi kwa hiyo it means wewe you are running solo. Hauna hela inayotoka sehemu nyingine wala inayokuja wala hamna mtu anayekuongezea chochote. Kwa hiyo ikishafika ile point ndio at least unaangalia. Hata kama mtaji wako lese ni milioni ni 200,000.
Yes.
Umenielewa? Umefanya biashara umepata 200,000 nyingine. Usiichukue ile 200,000 yote ukaenda ukafanya matumizi. Jibane unavyoweza ile milioni 200,000 acha hata laki. Ile nyingine kwa sababu mwisho wa siku hata wewe mwenyewe ni binadamu, inabidi you care for yourself hata kama una watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo always make sure utakachokipata even a half of it uirudishe ili iweze kaongeza mtaji na kukuza biashara yako.
Okay. Let's talk about partnerships. Umeniambia una biashara nne. Kuna any of this business ambao unafanya partnership?
Yes, kuna biashara moja ambayo nafanya na marafiki zangu who are very dear to me na tuko partners watatu ambao ni marafiki, tunauza mabegi, viatu na biashara yetu iko Msasani. Na sisi tumefanya biashara for the past 7-8 years tokea enzi hizo, kwa sababu tumejuana muda mrefu na ni watu ambao tumejikuta tuko katika in partnership together.
Okay, mimi ninachojua, I'll tell you. Biashara nyingi za urafiki, na mimi najua story nyingi. Yaani biashara nyingi ambazo unasema za urafiki hazifanikiwi, haziendi, zinafeli.
Yeah. Rafiki.
Unawezaje ku diverge? Na mimi nitakwambia story. Mimi na marafiki zangu wengi ambao tumepangaga sana mipango ya kufanya biashara kwanza haifanikiwi kwanza.
Lakini haifanikiwi.
Na ikifanikiwa haitoboi. So I would like to know experience yenu imekuwaje, na na uhakika kuna watu ambao wanasikia they've been in my cycle as well.
Yeah. Yes. Okay. Nadhani kwa kweli ni siwezi kusema ni rahisi. Kuna ugumu wake, lakini inategemea pia nature yenu ya urafiki ikoje. Ndo hata earlier tulikuwa tunaongea nikawa nakwambia kwamba having the right friends, umeelewa, mkiwa na same goals in life ni rahisi kujua nini tunataka. Sijui naweza kusema kwa sababu tumeshapitia mengi, lakini kwa sababu sisi kama marafiki we uplift each other na kama mtu ni rafiki yako, there's no way unakuwa na best friend ambaye yuko hapa wewe uko hapa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo having that, umeelewa, inaweka in position kuweza kuelewa kila mtu yuko hapa kwa ajili gani. Kwa mfano sisi hata kama kuna biashara tuna tasks, wewe unafanya hichi, mimi nafanya hichi, Brano anafanya hichi, huyu anafanya hichi. Tukija kukutana, Lilian hujafanya task yako, what's the problem? What's the matter? I have a right to question you and to tell you the truth on your face. Mimi sijapenda hapa, hujafanya fresh.
Yes.
Umeelewa? Mtu kama rafiki yako anaweza kupokea such comments na kuzifanyia kazi na nyie mkaendelea kuwa mbele bila kununiana, kwa sababu sisi wadada tunajua kununiana. Umenielewa? Bila hicho kitu nadhani it's easy for you to work together, kwa sababu mnajua kwa nini, kwa sababu mwisho wa siku biashara lazima iendelee. Umeelewa? Kila mtu lazima afanye kazi yake. Nikikwambia unatakiwa ufanye task hii na mimi natakiwa nifanye task hii, kila mtu afanye majukumu yake, because mwisho wa siku ile hela si tunagawana. Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo nadhani sisi wanawake wengi tunashindwa hapo kwa sababu unakuta oh, usiniambie, usiniongeleshe au unani disrespect. Umeelewa? Kwa hiyo mkishavuka hiyo phase, nadhani inakuwa rahisi kwa sababu you're able to like tell each other the truth, na it doesn't matter how the truth hurts, lakini you're able to take it na ukaifanyia kazi accordingly.
Okay.
Nadhani that's what really keeps us going.
Sasa hivi I will tell you, mimi nikizunguka mfano Sinza pale, nikianza hapa Bamaga mpaka nikimaliza kule Sinza mwisho, maduka ni kama yote ya nguo. Nikija Mikocheni usiseme, Msasani ndio usiseme.
Mikocheni kote.
Mtu ambaye anataka kuanza biashara ya nguo, unaweza ukamshauri aanze?
Siwezi, yani siwezi kumwambia asifanye.
Yes.
Unajua mwisho wa siku pia naamini you try and fail kuliko usifanye kabisa. Lakini hata kama ukiwa unataka kufanya biashara yako, jua ni nini unataka kuwapa watu. Umeelewa? Usimuige fulani kwa sababu fulani ana duka anatoa nguo zake China, ama fulani ana duka anatoa nguo zake Uturuki. Umeelewa? Kuna different market, kuna watu aina tofauti.
Kwa hiyo kama unajua nini unataka kufanya hasa, unaweza ukafanya, umenielewa?
Yeah.
Lakini pia vile vile sio rahisi, umeelewa? Na nasema sio rahisi kwa sababu sometimes mwenyewe inatokea, yani mnajikuta mnapigana wiki inakuwa mbaya, yani unaona kabisa sales are low. Sometimes sales are good, umenielewa? Kwa hiyo mtu usiingie kwenye biashara first month, second month ukasema, "Hey, why am I not making money? Why is the stock still looking at me?" It can stay even a year, umeelewa?
Yes.
Lakini what do you do about it? Do you have the right marketing strategy? Unafanya matangazo yako vizuri? Are you there? Are you doing your 110? Kama unafanya vitu vyote hivyo, kama utakuwa na uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo, fanya. It's a good nanilia, na bado watu uko nje leo, kesho, kesho kutwa, ukiwa na kitu kizuri, I'm sure people will come to you.
Let's talk about social pressure. It might not work to you, lakini najua kuna young girls ambao labda ndo wanaanza maisha na inatokea sana. Unamwangalia pale Brano Bahati na marafiki zake wamesafiri, wako Cape Town, wako sijui Zanzibar, wana live large, na kuna mtu yuko kule, kuna msichana ambaye anakuwa anakuangalia pale, anasema, "This is it, haya ni maisha ambayo nafanyaje na anayataka."
Wameenda Nataka
So one way or another unakuta mtu anaingia kwenye vitu ambavyo sivyo.
vitu.
So for a young girl, let's say around 21, 22, ambaye anakuangalia na ana ambition na anatamani maisha yako, is it all the glory tunaoona all the time?
Nataka kwa Ha? I mean, one word I'll say, girl, work hard.
Yes. Yes.
Yani kwa sababu mi mwenyewe you work hard, it reaches a point you even forget kwamba you have a social life.
Yes.
Unajua? Kwa sababu mimi despite the fact kwamba nimejiajiri, every morning saa 3, saa 2 niko kazini, natoka saa 11, 12, saa 3 mpaka saa 4, sometimes I'm there mpaka asubuhi.
Yes. Yes.
Umenielewa? Sometimes nikiambia watu wanaona kama vile, "Ah, Brano, we muongo, you cannot do that."
Yes.
Lakini ile hard work pays. It may take time, umenielewa? But mwisho wa siku ukija kuenjoy the, unajua hata si wenyewe by the time unafanya biashara hizi ndogo ndogo, huwezi hata kusafiri. Unasafiri uende wapi? Umenielewa? Kwa hiyo nadhani moral of it is just as much as you're ambitious, you just know kwamba you have to work hard.
Ndio. Oh.
Yani usipo work hard, there's nothing that is going. Na hamna mtu yote ambaye anaweza kukuletea kitu akwambia fanya hichi nimekupa. Umenielewa? Unaweza ukaamka kesho ukasema, "Ah, si nitaletewa na mtu mwingine." Kwa hiyo ile jasho ambayo umelitafuta wewe mwenyewe, yani kwa jinsi unavyolitafuta ndio jinsi utakavyoliwa.
Okay, let's talk about mikopo, vikoba, savings, investment. Kwanza wewe kwenye kati ya investment na saving, unaamini kwenye kuwekeza au kwenye kusave zaidi?
Miaka 5 iliyopita nilikuwa napenda sana kuwekeza. That's why nimewekeza kwenye biashara zangu. But as I grow, kwa sababu pia biashara pia inakuwa, unajua you don't want hautaki kuweka vitu vimoja I mean vitu vyote sehemu moja.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi I do a lot of investments, nafanya UTT, nafanya nikipata kihela naweka bond.
Yes.
Unajua unaangalia tu where ili hela yako isilale. Unajua vingine vikoba tunaweka, sio kwamba it's true kwa sababu ndo unajua ndo kitu ambacho kiko mjini sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo unaangalia all, lakini sifanyi kitu kimoja. Kwa hiyo nafanya different kinds of investment.
Ushawahi kukopa kwenye biashara yako au at a personal level? Na how do you deal, unadeal vipi na mikopo? Na kabla hujakopa ni vitu gani vinakuwa vina run in your mind as well?
So mimi toka nafanya biashara sikuwa mtu wa kukopa kabisa.
Yes.
Yaani nilikuwa naogopa mno mno mno. Yaani nikisikia mkopo nakimbia. Lakini kuna siku mtu akaniambia, "Bahati, biashara sometimes hazikui bila kukopesha." Umeelewa? Just find a near bank that is closer to you, benki ambayo una deal now. You're expanding your business, take a small amount of loan. Hiyo loan huwezi jua itakusaidia kwenye kitu gani.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo the amount, the kipindi ambacho nimekuja kuchukua loan, it was even 6 years after I've been in the business.
Okay.
Yeah.
Na mkopo wako wa kwanza unakumbuka nani, uliwezaje ku
Nadhani ukiwa na mkopo pia hulali.
Yes.
Kwangu mimi najua kabisa kwamba nina rejesho ambalo natakiwa nilete, kwa hiyo inabidi nifanye kazi, nikifanya kazi ili mwisho wa mwezi ninavyowalipa watu nalipa na mkopo wa benki. Kwa hiyo it wasn't easy kwa sababu it was a business expansion.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kwamba you really need to work hard ku make sure kwamba unauza, ufanye matangazo, ufanye nini so that at least usi default, kwa sababu as much as kuna vikoba, I do not Sidhani kwamba it is wise kwa sababu vikoba vina a lot of interest. Mtu unakuta per month unatakiwa urudishe almost, unajua ile, you understand. Kwa hiyo for me it wasn't ideal kwenda kuchukua hela kwenye kikoba ambacho nitalipa interest rate ambayo ni kubwa, alafu nikae na mkopo one year.
Yes. Yes.
Umeelewa? Watu wengine sasa hivi wanakosea, mtu anaenda kuchukua mkopo mkubwa kama huo, anaenda kuweka kwenye anachukua kwenye kikoba. Umenielewa? Afu rate ukiangalia ni 20%.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo that is, ukiangalia realistically, time frame ya kulipa ni ndogo, the interest is big.
Half time frame ya kulipa pia ni ndogo.
Unajua, kwa hiyo unajikuta watu wengi ndio maana sasa hivi wanakwama na madeni ya kikoba, biashara zinafungwa kwa sababu umenielewa?
Kausha damu hiyo ya different level.
Na viko vingi sana. Kwa hiyo as much as vikoba ni kimbilio, una shida ya hela ya faster faster unaweza ukachukua kikoba.
Yes.
Lakini you have a long time goal, tafuta benki tu ambayo inaweza kukusaidia, uchukue wako mkopo wako mzuri, kaa nao muda, maliza, ukimaliza ukirudisha, nadhani that works better.
Wanasema kwenye maisha kuna different phases au kuna misimu tofauti tofauti. Kuna hata kwenye Bible ni Mkristo, umeona? Au kuna sema kuna muda utalia, kuna wakati wa kucheka, si ndio? Ulishawahi kuwepogo labda through the business journey, ushaipitia labda msimu ambao ulikuwa ni mgumu kwako, in a way ukasema labda hapa mikono juu, lakini how did you get out of it kama iliwahi kupitia? Kwa sababu najua sisi kama binadamu mapito yako pale.
Yeah. Mapito yapo.
Yes.
Nadhani kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwangu, mimi nilivyokuwa nauza nguo za kawaida nilianza kushona. Kwa hiyo kushona inabidi udeal na mafundi. Unanielewa? Namshukuru Mungu alinipa wateja. Unanielewa? Then sasa katika process ya kusoma hii biashara ya kushona, hakuna rangi ambayo sikuona. Umenielewa? Order delays, customer sijui umemkorofisha mteja, sijui umefanya, they all happened kwa sababu ni biashara ambayo ilikuwa ni changa, and then nilivyoingia kwenye market nilipata wateja, lakini nilipata wateja ambao sikuweza kuwa accommodate at that period. Kwa hiyo to me I was like, you know what, mimi siwezi tena, I can't, yani dealing with these stresses siwezi. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia kazini pale, una oda 10, 20 zinakusubiria.
Yes.
Ukiangalia viti vya mafundi hivi, hamna fundi hata mmoja. What do you do? Ukipokea simu hii ni kelele, ukipokea simu hii ni kelele, ukipokea simu hii ni kelele. Kwa that point nikamwambia my husband, you know what? Maybe I don't think if I can do this. This is not for me. Yani I was, yani kila rafiki yangu alikuwa kutana na mimi. Yani unakutana na mimi tunapiga story, lalamiko yangu ni fundi huyu, fundi B, fundi A, fundi C. Yani hivyo. And that's when I decided to quit my job. I took some time off. Nikaenda South Africa. That's when I studied kidogo. Kwa hiyo by the time nimerudi, I was like, if I'm meant to do this, I have to do it mwenyewe. Unajua, nijifunze, nifanye pattern making, nifanye nini. Kwa hiyo to me it was quite a relief kwa sababu nilikuwa fundi, yani fundi sio kwamba yeye ndo ananielekeza kazi. By then hujui nani anakuelekeza kazi. Mteja anataka hichi, fundi anakuambia haiwezekani hiyo. Lakini unajua inatakiwa iwezekane, but how you don't know because you don't have that knowledge.
Yes. Yeah.
Unabaki tu unamwangalia, basi sawa, mteja anakuja anakugombeza. Umenielewa? Kwa hiyo by the time I came back it was quite a relief kwa sababu tayari nilikuwa najua direction gani nataka kuchukua. Sio kwamba mpaka leo sihangaiki, nahangaika bado kwa sababu the fashion industry keeps changing.
Yes.
Unajua? Kwa hiyo lakini it gave me that confidence kusema kwamba unajua nini, this is what I can do, this is what I can't do, how ni type of client, how do you speak to me, how do I speak to a client, unajua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo after that sasa hivi ndio napataga breakdown here and there, but it cannot be as major as kipindi kile ambacho nilikuwa sijui kabisa.
Okay, kwa anayesikiliza huyu dada Bahati kasoma zake India, kaja akafanya biashara ikaenda, si ndio? Kwenye maisha tunakosaga hela kama mimi nakwambia kuna siku naamka like I'm broke broke, sina mia.
Hamna chochote.
Have you ever been, ulishai kupitia kipindi? Kwa sababu tunajuaga hata tumeona kwa wenzetu kuna matajiri lakini wanakwambia they've gone through kwamba like being broke broke, labda na you have bills that are piled up.
Yeah. Needs to pay, yeah.
Yeah, have you ever been in a similar situation kama hiyo? How did you overcome it? Au it's a foreign word to you?
Nadhani I've had some hiccups, yes, here and there.
Yes.
Kuna kipindi I had moved to a new shop, then nilivyo move kwa new shop tukapata kama floods hivi. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeagiza kimzigo changu cha ku nourish duka, yani unajua ile. Kwa hiyo by the time umeweka everything down.
Mafuriko yakapita,
Kama maji yalijaa, umeelewa, kwa viatu vikaharibika, unajua.
maji yajaa.
I was like, why? This is just a new shop ndo nimehamia, why?
Yes.
Kwa hiyo to me nilikuwa mzigo sijamalizia kulipa, unajua, it's not kwamba I stopped living, lakini it was a point in my life ambao niliona kama inaweza ikatokea mtu kadondoka, umeelewa?
Yes.
Unaweza ukadondoka leo unacheka, kesho you cannot do anything kwa sababu what you expected, the goods that you expected to sell havijauza. Hela ulikuwa unaitegemea kulipa TRA and taxes and vitu kama hivyo havipo. What do you do?
Yes.
Ndo unaanza kuwauliza mtu, maybe kindly lend me some money, do this and this and this, this is what I want to do.
Yeah.
But I'm glad it didn't take time. I was able to like move back to my feet.
Hapo hapo ulivyosema ulipata labda maji yakanini. Watanzania wengi au nchi nyingi za Afrika tumezoea insurance, tuna insure labda magari, nyumba, afya. Is your business insured? Umeweza kufanya insurance ya biashara zako baada ya pale?
It took time because this happened just last year.
Yeah.
Ndio nimefanya insurance.
Yes.
Kwa hiyo unajua ni vitu ambavyo tunavichukulia poa sana, unajua ile na unaona kuna umuhimu,
Na unaona kuna umuhimu wa kufanya, je, kuna umuhimu wa mtu kuinsure biashara yake?
yani kuna umuhimu wa kuinsure against fire, against theft, unajua. Mimi it took me time to realize how important that is, lakini for the level of investment ambayo nimefanya sasa hivi, mtu akija kuambia na kuwekea insurance for 200,000, milioni, unajua ukiangalia na the amount of investment you have done, I think it's worth doing it.
Okay, kuna mtu ambaye anakuangalia hajui pa kuanzia, lakini kwa sababu kuna notion nyingi kupata mitaji, vijana hatukopesheki, umeona.
Yeah. Yes.
Kwa mtu ambaye ana ndoto lakini hajui jinsi ya kuanza, what do you have to, una nini cha kuambia, inabidi afanyaje ili kuifikia ile ndoto yake?
Ya kwanza ile ndoto yake.
Kwa sababu sometimes mtu anaweza akawa amekulia kwenye mazingira magumu, labda amezaliwa kwenye mazingira magumu, so it's like ni ndoto. Kuna binti yuko pale, yani kufika pale alipofika, labda anaamini mpaka mimi niwe nimetokea kwenye mazingira fulani.
Yeah. Au labda mtu ani boost.
Yeah. Posti, yes.
Ni changamoto kwa kweli, kwa sababu sio kwamba kila mtu anapata this opportunity kama mimi labda au mtu mwingine ambaye hata anaweza kuwa push na mtu yeyote.
Yes.
Sio rahisi, lakini mimi one thing that I always say ni kwamba first of all inabidi ujue nini, what do you really want? What is your dream? Unaelewa? Okay, fine, if your dream is to become a farmer, baby steps, anza kidogo kidogo, umenielewa? Hata kama hauna, I'm sure with the hard work ambao utaielekeza kokote ambako utaenda kuomba msaada, lazima utasaidika.
Yeah. Yes.
Mfano labda umependa kushona, you really want to do tailoring, umeelewa? Brano, napenda unachokifanya, kindly assist me, how do you do it? Umeelewa? Mimi nitakuwa mtu wa ajabu nikasema aka mimi sitaki, umenielewa? Umeelewa? Kwa hiyo you start small, unafanya hivi, unafanya hichi, unafanya hichi, then mwisho wa siku, trust me, kama ni kitu ambacho unakipenda na unakiweza, hard works always pay. Kwa hiyo mwisho wa siku tu utaanza kidogo kidogo, even if it will take you muda, lakini mwisho wa siku utatoboa tu.
Kuna umuhimu wowote, mimi najaribu kwa assume, kuna umuhimu wowote kuwa na vision kwenye biashara au unafanya tu hela ziingie imeshaenda?
You need to have a vision, umeelewa? Kwa sababu yani ukiishi yani ukiwa bila vision, how do you move forward? Kwa mfano mimi kuna kipindi nilikuwa na move maduka. Kwa hiyo nikakutana na mtu nikamwomba ni designie my logo, my store and everything. Kwa hiyo alivyonitumia ile doc nikaiangalia. Nikasema mimi nitafika huku, yani picha imechorwa, Brano ziko vizuri, yani unajua enzi hizo, yani mtu anakaa kwenye frame za VO2 unasema hii Mlimani City kabisa, umeelewa?
Yo,
Kwa hiyo I think despite of everything that I had in mind, I never saw a picture of it or even imagine a picture of it until when I saw those pictures. And then I was like, I'm worth this.
Yes.
So I need to work toward this. Then slowly Mungu akaniwezesha nikafika nilikofika.
Na najaribu kuwaza. Tumeona wenzetu wanasema kuna family business wanarahisisha watoto au biashara zinaweza tu zikarun bila wao kuwepo. Vipi kuhusu kwa Brano? Kama haupo, biashara yako unaiona ikiweza kuendelea?
Ah, ni ngumu, lakini ndo kitu amongst vitu ambavyo navifanyia kazi sana sana sasa hivi ni hicho, kwa sababu hata mimi wafanyakazi wangu sasa hivi nina kama watu 16, 17, nawaambiaga hivi, mimi nikiwa sipo, mnataka na nyie mlale njaa, because this is what you're doing to me.
Yes. Yes. Yes.
Because nilisoma sehemu wakwambia, if a business cannot sustain by itself, then that is not a business.
Yes. It's true.
Na mimi, as much as I want to nafanya biashara, lakini pia it satisfies me to help somebody else, yani kumsaidia mtu mwingine akaweza akasaidia familia yake.
Yeah, okay. Yes.
Lakini unajua kufanya kazi na wabongo kidogo ni changamoto, especially sisi ambao tunachukuaga tu watu ambao ni kidogo darasa saba, unajua hivyo. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto na ni kitu ambacho nimejiwekea in the next 2 to 3 years I should be able to like say, you know what, hii ni Branos, itafanya kazi. You don't have to see me, but when you come to Branos you see, yani everything is me. Well, because mwisho wa siku nawaambiaga hata wateja, hawa ni watu ambao wanafanya kazi. Mimi, as much as you meet me, lakini huyu mnaomuona Juma, Ashura, hawa ndo wanakufanyia kazi 110.
Yes.
Kwa as much as you trust me, please trust my employees, kwa sababu mimi mwenyewe nawasimamia wafanyakazi wangu. Kwa hiyo biashara nyingi za Kitanzania sasa hivi ni changamoto sana. Ukilala na yenyewe biashara inalala. Lakini nadhani ni tunatakiwa tuwe na uamko wa kuweza kusaidia, kwa sababu pia ukiwafanya watu wafanye kazi on your behalf, wewe mwenyewe unaweza kuwaza nifanye kitu gani kingine ambacho kinaweza kaniongezea kipato.
Okay.
Umeelewa? Kwa mfano mimi hata kama niko kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, inatakiwa sometimes hata mtu ukae useme, "What can we do, unajua naongeza nini ofisini?" Kwa hiyo ukikosa hicho kitu kidogo ni changamoto.
Okay.
Yeah.
Tumekuona ukishowcase kwenye homecoming ya Anisa Mpungwe ambaye mwenzetu ametoka nje kurudi ndani.
Kulia hapa, yeah.
Mipango ya Brano kutoka ndani kwenda nje imekaaje?
So currently nime launch my ready to wear. So hata nilipoanza biashara nilikuwa napenda sana kushona nguo nauza, na shona nguo nauza. Actually that's also among vitu ambavyo napenda sana. Kwa sababu nimeona sasa hivi naona wa Nigeria, people from all over. Unajua sisi, I think huu mwamko pia ulikuja sana baada ya COVID. When COVID came, kwa watu kama sisi ambao pia tulikuwa tunaenda kuchukua nguo nanilia China, tulifungiwa almost 2 years, I mean 2 to 3 years, 4 years almost.
Yes, yes. Yes.
Unajiuliza, hivi mimi kwa hiyo China ikipotea na mimi nimepotea. Umenielewa?
Sina changu tena.
Sina changu tena.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndo niliwaza nikasema, as much as napenda ku diversity, kwenda kuchukua nguo sehemu nyingine, lakini nikasema if it's one dream that I'm still working on it na ni progress, na ndio nilio launch na Anisa, ni kutengeneza nguo ambazo zile self made, kwa sababu tuna mafundi wengi wa Kitanzania ambao pia ukiwawezesha pia wanaweza kufanya kazi nzuri, so that at least niwe nafanya self production, a Tanzanian owned brand ambayo inaweza kusupply all over, because with the growth of Instagram na nini, we get so many inquiries from Kenya, Rwanda, Zambia, unajua, na vitu kama hivyo.
Yes. Okay. Sasa cha mwisho cha kumalizia, you are planning to do something here, labda self designs. Unaona mazingira ni mazingira yako rafiki kwa Mtanzania ambaye anataka sasa invest hugely ili kwenda mbele?
Yes, I would say that yes, kwa sababu kwa mfano last year nilipata opportunity ya kwenda kwenye delegation ambayo tulikuwa natakiwa kuangalia different supplier, different manufacturers ambao wanaweza kukufanyia supply ya nguo zako from Italy, sijui wapi. Kwa nimeenda kule, unaangalia, unasema kabisa this is, hivi ni vitu ambavyo Tanzania tunaweza tukafanya, umenielewa? Kwa mfano mimi mwenyewe nilikuwa nasemaje, I don't need to, ukiangalia mtu kama Kenya, some wengine they don't need to have jopo la mafundi ku own a brand.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo hapa Tanzania tunakosa production unit ambazo zinaweza tukatusaidia. Kwa mfano wewe una design zako mbili tatu, unaenda unaambia nini, naomba unitengenezee hii hapa niwekee logo yangu. These are my patterns. Kwa hiyo hatuna. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa kidogo ngumu kwa sababu inabidi utumie unskilled labor. Kwa hiyo ukiwa na ile production unit ni rahisi. Unaenda tu mtu unamwambia wewe ni produce 50 zangu pieces of skirts, wewe unazichukua, brand yako imeandikwa Lilian, unaenda unauza.
Yes.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo gap Ukikuta production unit nyingi zinauza, yani zinashona uniform, unajua ile, bado hamna ambazo zinafanya a lot of hizi nguo za kawaida, of which I see there's a very huge opportunity, kwa sababu hatuna, hata kama zipo ziko chache na standard ambayo tunaitoa it's kidogo, okay, tutaweza kuivumilia kwa sababu sisi ni wabongo, yani unajua ile, lakini comparing na wenzetu kidogo wenyewe wameshasogea nani.
Okay, mimi nafikiri for today let's end here. Tutakutana kuongea zaidi, lakini kwa mtu ambaye ana struggle na biashara yake, kitu kimoja na cha mwisho cha kumwambia ni nini?
Karibu. Just if you have in the back of your mind kwamba I'm doing this business and to me quitting or failing is not an option. Utaamka asubuhi, utaenda. Ukifika dukani kwako ama ukifika kazini kwako, mazingira yale tu pale, utawaza nini cha kufanya, kama ni kuchukua Instagram Reels, kama ni kucheza mziki, kama ni kufanya nini, ili mradi tu you push your business so that everybody can see na upate wateja. That's it.
Okay, thank you so much. Niseme asante sana. That was all for today kwenye Let's Connect.
Karibu.
Tumeconnect na Bahati, mmiliki wa Brano Designs, ambapo amekukumbusha kwamba hard working is the must. To get more details, endelea kufuatilia our show na endelea kusubscribe to our YouTube channel pamoja na kufuatilia all our social media pages. Naitwa Lilian Masuka and I'm signing out.